Changamoto ya makocha wa Kitanzania kushindwa kwenda nje, hiyo ni moja kati ya changamoto ya siku nyingi. Ni changamoto ya siku nyingi ambayo imekuwa ikizungumzwa, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho hata kipindi sisi tunacheza hadi ikapelekea mwalimu Sunday Kayuni kipindi kile akatoka akaenda Kenya. Alikwenda kufundisha, nakumbuka ilikuwa Bandari, alikwenda kufundisha Bandari Kenya au timu gani, lakini nakumbuka nini alitoka. Lakini baada ya changamoto hiyo kuanza kuzungumzwa kwamba kwa nini makocha wa Kitanzania hawatoki, Sunday Kayuni alitoka, na wakati ule alikuwa Mkongomani, msino anacheza Yanga pale, akaja Mkongomani mmoja ambaye baadaye alionekana kwamba hakuwa kocha aliyekuwa anakidhi vigezo vile ambavyo vimeandikwa kwenye karatasi, na hakukaa sana akaondolewa. Sasa hiyo ndio ilileta mjadala miaka hiyo. Kwa hiyo hata hichi ambacho kinazungumzwa sasa hivi ni kitu ambacho kipo kwa muda mrefu. Ni kweli kwamba makocha wazawa kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa ya kuanza kufikiria kutoka. Ziko sababu mbalimbali, lakini haziwezi kuwa na msingi sana, kwa sababu ni kweli kwamba katika ligi especially kwa hizi nchi za jirani ambazo zinatuzunguka kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ukiangalia miongoni mwa maeneo ambayo yameonekana kuwa na katika ligi ambazo zimeonekana kuwa angalau na ahueni ni ligi ya Tanzania bara. Ndio sababu makocha kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Zambia, I mean kutoka Sudani, katika nchi za ukanda wa CECAFA wamekuwa na prefer kufundisha timu za Tanzania, hata kama hali yake sio nzuri kiuchumi, lakini bado manufaa kwa makocha yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ni makocha ambao wanafundisha katika vilabu vya nchi hizi hapa, kwa maana ya Uganda, ukienda Kenya, ukienda hata visiwa vya Komoro, hata ukifika Madagascar, bado makocha wa hapa wameonekana kuwa wanalipwa kiwango angalau sio kikubwa, lakini angalau kiwango kizuri. Lakini bado utashi wa kutaka kutoka unatakiwa kuwepo, kwa sababu kutoka kuna faida kubwa, kwa sababu kutoka kunatengeneza CV. Hata ukizungumza na makocha wengi wa Burundi, kwa mfano kina Ndairagije, au ukizungumza na kina Harerimana, ukizungumza na hata kocha huyu ambaye sasa hivi yuko Singida, anaitwa nani? Alikuwa of course alikuwa nani sasa hivi yuko Singida, alikuwa Mbeya City, sasa hivi kaenda Singida. Ukizungumza nao anakuambia wale sababu ya kutoka, moja kati ya sababu kubwa ambayo imewafanya watoke ni kutengeneza CV. Unapokuwa na experience ya kufundisha nje ya nchi yako, mara nyingi CV yako inakuwa na faida zaidi kuliko ni kocha ambaye kafundisha ndani. Sasa hicho ni moja miongoni mwa vitu ambavyo makocha wa Kitanzania hata akienda kuomba kazi, let's say akienda kuomba kazi labda timu hata Zambia, labda Zimbabwe, akishindanishwa na makocha ambao wana experience ambayo akipeleka CV yake inaonyesha katika timu alizofundisha, amefundisha timu za nchini kwake na timu za nje ya nchi, kafundisha Zambia, kafundisha Komoro, kafundisha hata Zanzibar. Hiyo mara nyingi sana huwa anakuwa na faida kuliko ni wewe ambaye umefundisha tu Yanga au Simba, hata umefundisha miaka 10. Kwa hiyo hicho ni mmoja kati ya vigezo ambavyo vinapelekea makocha wanapokwenda kujaribu wanashindwa kutokana na kukosekana kwa experience, lakini bado wanatakiwa kufikiria kuanza kutoka. Unajua, especially makocha vijana, watu kama vile kina Mecky Maxime, hata kina Zuberi Katwila, wanatakiwa katika umri huu wanatakiwa kufikiria kuanza kutoka, hata kama hawatakuwa wanapata fedha kubwa kama ambayo wanaipata pengine au makocha, lakini akitoka nje, let's say Mecky Maxime labda atoke aende akafundishe Komoro, atoke aende akafundishe hata Zimbabwe, atoke aende akawe msaidizi let's say nchi nyingine yote ile, Botswana, kuwa tu msaidizi. Akirudi baada ya miaka mitatu miaka minne hawezi kuwa Mecky Maxime huyu. Kwa hiyo changamoto nafikiri nyingine ni hiyo, kwanza maslahi, lakini kama watatanguliza kwa ajili ya kutengeneza CV ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vinaweza vikasaidia sana huko mbele ya safari. Lakini changamoto nyingine ambayo imekuwa haizungumzwi ni kuogopa tu, lakini kusema kwamba eti lugha ni tatizo, lugha haiwezi kuwa tatizo.